So guys, right now Oga Obinna and Naomi Kuria wana trend tena. And tutaenda kuangalia ni kwa nini hao watu wana trend. So remember for before Obinna and Miss P walikuwa pia wana trend trend hapo nyuma, and ikakuja ikafika mahali Miss P akatoa ngoma and ngoma ikafanya fiti sana, ikafanya vizuri sana, and watu wakaongea, wengine wakasema, "Oh, Miss P si type yako na Kuria ndio type yako." Mambo ilikuwa mingi. Eish, inaitangwa mtandao, inaitangwa mtandao. So right now, like, Naomi Kuria ameenda ametoa ngoma na King Kaka, ameenda ametoa ngoma and nimeona watu wamekimbia sana kwa Obinna, wanamwambia na pia Obinna pia amereact ya hiyo nini. So najua saa zingine ukiwa content creator kuna vitu zenye utachachisha juu pia unajua kuchachisha mambo pia zaidi yako inakuwa best. Una imagine watu wakikuja kwako, ile sawa wanasema, "Hey, Obinna this, Obinna that." Imagine ile support wanakupatia. So huko hivi Naomi Kuria na Obinna wana trend right now and hii ni juu Naomi Kuria alienda akatoa ngoma na nani? Na King Kaka. After kutoa ngoma, so watu wali feel like ni kama sasa Naomi Kuria ameondokea Obinna, na sijui ni kwa nini watu kwa think like watu overthink. Wacha niseme watu overthink, watu dhani at any time Obinna ako around a lady, like wako kwa relationship, like romantic relationship, wacha niseme hivyo. But that is not the case, that is not the case, that is not the case. Huo Obinna mnamuoneanga sana, mnamuoneanga sana mpaka mshampea jina Father Abraham bwana. Ajajajajajaja. But ijafikia hapo ati kwa dating and all that. Ile kitu inakuanga ni wanakuanga wera. Nilikwambia hii town ni kutumia akili, unatumia akili. Imagine hii support inakuja double double. Imagine pale watu wamesema Obinna ameachwa, watu pale wanasema sasa Naomi Kuria ako na nani? Ako na King Kaka. Sasa imagine watasupport Obinna, watasupport Kuria, watasupport King Kaka, na ngoma ya King Kaka itafanya fit. Hiyo ngoma like wametoa pamoja itafanya vizuri sana juu kila mtu ako huku, ako all over, anapeana support and all this, unaona? So bwana, hii town ni kutumia akili. Wacha niwaambie wale wenye mlikuwa mnasema Obinna, oh, hata ile time ya hii time Obinna na Miss P na Naomi Kuria wakianza anza, mkakuja pale mkasema hata wazazi wamekataa, wazazi wamekataa wanawake, wamesema si wife materials. Bwana, wacheni ku overthink. Hakuna mahali hata mama ya Obinna alikuja akaongea akasema anything. Hmm? Eh? Ni amujiulizangi ndio mjue vitu zingine zikwangi hiyo serious. Hata Obinna akienda reactie kitu ya hii kama hii, unajua ukikuwa kwa ile relationship serious, hata utakuwa na time ya kurespond watu, hata utataka kujua like watu wajue kama una date, no? But hizi vitu mtu anakuja anaanika kwa mtandao, anaanika vile wanawake wanamzunguka, anaanika vile conversation, hapana, wanakuanga like, unajua hii industry like sasa hivi vile iko na hii tutakubaliana na nyinyi. Yani hawa ma nini, hawa watu wenye wako kwa industry wana believe that without hii kiki, like kufanya tu drama drama hivi, kama ni ngoma ulikuwa utoa itaendelea. Hmm? Hmm? Uliona story ya Bahati Kenya about sijui huyu mama alikuwa anakuja anasema ni mamake? Mliona hiyo ilikuwa kiki ambayo ilikuwa imepigwa, ilikuwa safi, ilikuwa imepigwa ikapikika. But hapo mambo katikati ilikuja ikaharibika. Kuna kitu ilihappen hapo katikati na ikafanya ile ngoma ya Bahati, hizo ngoma zenye alikuwa anatoa zisiende. Unaona? So saa zingine si kila kiki ita work out ati utafanya na kama ni ngoma ulikuwa umetoa iende, ama kama ni nini ulikuwa una launch kitu yoyote tu ulikuwa una launch ati ikuwe best like iperform. Zingine zitafail, zingine zita work. Like za Obinna zi work, by the way, za Obinna zi work. Na mimi nasemanga kama utafanya kiki na ikusaidie, well and good, ni sawa. Zile za Obinna zi work. Mliona? Mliona vile ilianzanga vizuri? Hmm? But hii yote imagine alikuwa anafanya like kusupport marafiki zake. Miss P na Mkuria ni marafiki wa Obinna. Na wenye mnasema mambo na dating, stop it. Hakuna dating pale. Kitu unakosa ujue ni marafiki, they are friends.
They are friends. Na hiyo yote Obinna walikuwa wanafanya ijua alikuwa anataka kusupport marafiki zake. Hata mmeonaona tu some tu skits ama ni tu short videos zenye Obinna na NAOMI KURIA na pia Miss P wamefanya fanya kwa nini zao, wamepost post kwa pages zao and all that. Ili kuhakikishia that watu wako wera wao wako hapa juu ya mapenzi. Hebu mniambie jambo nasema, oh, sijui Obinna umewachwa, lakini pia Obinna ni mwingine anapenda kuchachisha, lakini anakuanga anajua kitu anafanya. Anajua ile wakati anapaswa pia aingie na ile wakati anapaswa pia kidogo akae mbali. So aliona watu hapa wamesema, "Eh, Obinna umewachwa," na yeye akaenda akasema nini? Mapenzi, mapenzi jamani. Akajua sasa amewa inject sasa. Sasa watu wako all over. The more wana comment, engagement inaendelea kunini. So nyinyi muelewe. Mueleweni hizi mchezo, hizi nini za town, hizi tricks za town, hizi ni tricks. Kwa hii mtandao mahali imefika by the way saa hii, bila kutumia akili hautafanya kitu. Hautafanya kitu. So wacha leo tuseme this once and for all that Obinna na NAOMI KURIA hakuna pale. Anytime utaona Obinna na a lady hapa kwa mtandao wamekuja wameanza kutrend, watu wameanza kusema oh they are dating. Hata ukifuatilia vizuri utapata labda Obinna alikuwa anataka kutoa ngoma ama the lady kuna ngoma yenye anataka kutoa, and watakuja baadaye ngoma itolewe na hiyo kitu itaisha hivyo. Si ati walikuwa wanafanya ati juu wako na, niliwaambia kama ingekuwa mapenzi hakuna kitu mngekuja mjue. Huyu mtoto wa Obinna wa mwisho, acha na siku anataka kuingia hapo. This lady huyu Tali, huyu Tali ni Tali ama ni nani? Na Maela. Nyinyi vile walienda ati wa mambo na kupata, ikafika mahali wanapata mtoto. Obinna alikuja akatuonyesha. Alikuja akatuonyesha. So inabidi muangalie tofauti. Kuna tofauti ya mnaelewa? So guys, wenye mlikuwa mnasema oh, Obinna yuko trend na trend na trend juu yeye ako pale kusupport marafiki zake and that's all. Hakuna pale any romantic relationship with these ladies. They are best friends and they are there to support each other. Na kitu mnapaswa mwelewe, mjue Obinna ni mtu wa kupenda kusupport watu, na yeye hupenda kazi safi. Anatakanga akifanya kitu akiangalia hivi enyewe, hata wewe mwenyewe uko kando unasema enyewe hapa fulani alifanya kitu mzuri, unaona? So anatakanga like ile kitu yote anafanya kuwe perfect. Hata kama ni clout ataingiza pale, bora tu hiyo kitu yake iende na like ijipe tu, unaona? And that is Obinna. Na hivyo ndo watu wamemzoea. Like watu washazoea Obinna. Na uzuri wake ni mtu mwenye pia anapenda like kusaidia. Akiona pale like akikufanyia hivi unaweza jipeleka to the next level, atafanya. You will do whatever it takes and make sure yeah fulani at least, unaona? So that is Obinna, and from today henceforth hakuna kusema that oh Obinna dating, hey, Obinna wa mama wengi, hey, hata we Naomi umeingia kwa hii mtego, hey, Obinna ni mtu wa wanawake bwana. Hizo mambo zote hakuna kitu pale ilikuwa inaendelea. So walikuwa wanafanya hivi kusapotiana, and now see that hiyo ngoma imetolewa ya, na inafanya best. So let me know what you think, subscribe, like, comment and share. Tukutane kwa the next video. Bye bye.